Kumekuwa na upotoshaji hasa ukiendelea kwenye vyombo vya habari. Zinaandikwa taarifa ambazo si sahihi na mwisho wa siku upande wa serikali najikuta tunaingia kwenye matatizo ya kutafasiriwa vibaya na jumuiya za kimataifa. Yapo magazeti juzi, siwezi kulitaja kwa jina, yameandika ndani ya miezi mitatu serikali imekopa trilioni 12 ndani ya miezi mitatu. Serikali imekopa trilioni 12. Taarifa hizi si sahihi kabisa, ni uzushi na uongo wa wazi wazi, na wametumia taarifa ya Benki Kuu, na mimi kama Katibu Mkuu Wizara ya Fedha nimeielekeza Benki Kuu ilifanyie kazi swala hili na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa haraka na mara moja, na ufafanuzi wa kitaalamu utatolewa, kwa sababu taarifa iliyotumika ni taarifa ya Benki Kuu, ni uongo kabisa peupe, na tutafanyia kazi kuhakikisha mambo haya hayawezi kutokea tena huko mbele ya safari. Tuwe makini sana na taarifa tunazokuwa tunazitoa. Unapoona kama hujajitosheleza, wasiliana na taasisi husika, ikiwezekana na Wizara ya Fedha, tuwape. Hapo ndipo unaweza ukajenga taarifa yako vizuri, kucommunicate na umma wa Tanzania.